City Light ikiwa ni sehemu ya 6. Mtunzi ni Bwana Mogi Shine. Unaweza ukawasiliana naye kupitia nambari ya 0621 30 24 36. Mimi msimulizi naitwa Anko J kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi hii utaipata kupitia hapa YouTube channel Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi basi kwenye SMix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Katika sehemu tulipoweza kuishia, wakati huo wananchi wenye hasira kali walikuwa wamemzunguka yule jamaa Kando. Alianza kuziachia zile pesa chini. Kwa jicho kali, huyu jamaa Kando alimwangalia Jeff, kisha akaishikilia nondo yake na kuinyanyua juu. Pale pale alitokea yule bidada Penina, akamwita kaka yake. Kaka! Yule jamaa Kando alivyosikia jina lake linaitwa na sauti aliweza kuifahamu vilivyo. Aligeuka na kumtizama aliyemwita. Uso kwa uso alikutana na sura ya mdogo wake Penina akiwa analia. Kaka, acha usifanye hivyo. Yule jamaa Kando aliang'ata meno yake kwa hasira, kisha akainyanyua nyondo ile ili ampige nayo mdogo wake, kwa sababu Penina ndiye aliyevunja masharti ya mganga, aliyemwambia. Kabla yule jamaa Kando hajaitupa ile nondo, alihisi mwili wake umelegea kila sehemu. Pesa alizidondosha chini, naye alizidi kunyong'onyea. Wakati huo Dalila aliwahi na kuziokota zile pesa, na alivyomaliza tu yule jamaa Kando alivyodondoka chini, huku hirizi zake zilianza kutoa moshi. Wananchi nao hawakujali kutokana na yule jamaa Kando kuwasumbua kwa muda mrefu, hasa kuwaibia. Walimshambulia bwana, tena walimshambulia kweli kweli kwa zana za jadi, walimpiga vilivyo. Penina alifumba macho ili asiweze kushuhudia kaka yake akipokea kipigo. Wananchi hawakuishia pale, walichukua petroli, walimwagia yule jamaa Kando na kuwasha njiti ya moto wakamrushia. Kiukweli alichokisema mganga ndicho kilicho cha kweli. Yule jamaa Kando alianza kuungua taratibu. Wakati Kando anaungua moto kwenye chumba ambacho alikuwa analala Penina, ambacho chini ya godoro kulikuwa kuna hirizi, nayo ilianza kufuka moshi. Hatimaye moto ulianza kuteketeza vitu vilivyomo ndani ya hiyo nyumba. Yule jamaa Kando alizidi kulalamika mno sana, alilia kama mtoto. Cha ajabu, alikuwa anachelewa kuungua. Alichukua muda mno kutokana na zile hirizi zilivyokuwa zinachelewa kuungua, naye ndio kwanza akawa anachelewa kuungua. Alichukua muda wa masaa 6 akiwa kwenye moto. Maumivu aliyoyapata kuelezea ni vigumu. Hirizi zilipoungua na yeye ndipo alipoteketea kabisa na kubaki majivu. Penina mdogo wake alilia sana, mwisho wake ilibidi anyamaze. Hatimaye alijiwazia moyoni,
Kando, Kando, wewe ulikuwa mtoto wa baba mkubwa na mimi ni mtoto wa baba yako mdogo. Ulinipenda, ila kwa maovu uliyoyafanya, hiyo adhabu ilikupasa uipate. Sasa umeteketea na imani nitaishi kwa amani sana hapa duniani.
Penina aliwaza hivyo na kuondoka eneo hilo. Ile tu anageuka Penina alikutana uso kwa uso na bibi Latifa. Latifa alimkumbatia na kumwambia Penina, asante.
Penina, asante. Siku ile ulinifadhili, nami kwa sasa nimepata hifadhi, nimepata mahali pa kulala na kuishi.
Latifa, nashukuru kwa kuwa umepata mahali pa kuishi. Kabla Penina hajaondoka, simu yake iliita, ilibidi aipokee. Halo? Dada Glory? Penny, chumba chako kimeteketea chote, vitu vyote vimeungua na mpaka sasa hatujui nini chanzo cha moto. Penina akiwa na uchungu wa kumpoteza kaka yake.
Asante kwa kunijuza, kwa sasa naanza maisha yangu mapya.
Penina akakata simu. Penina alionekana kuwa na mawazo. Alimwambia Latifa, tutaonana siku nyingine. Penina aliondoka eneo hilo huku akiwa analia. Sasa sijui alikuwa analia nini. Watu walivyohakikisha kabisa yule jamaa kando ameteketea na moto, waliondoka wote. Jeff aliendelea na kazi yake ya kupaka rangi, huku Dalila na Latifa walienda kununua vitu walivyoagizwa, kisha walirudi zao nyumbani. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya majanga mno. Walifika nyumbani na kukuta hali ya mzee Lisu mbaya mno. Mzee Lisu alikuwa kalazwa sebleni, huku povu zito likimtoka mdomoni. Latifa na Dalila walivyofika maeneo yale walimkuta mzee akiwa katika hali hiyo. Latifa alianza kuita,
Baba, baba, baba.
Mzee huyo Lisu alibaki akihema juu juu. Baada ya muda daktari aliingia akiwa ameongozana na mamake Isaac. Mama Isaac kufika nyumbani aliwakuta akina Latifa wamesharudi. Aliwaangalia kwa jicho kali kisha akawaambia, sasa aliyekuwa anawapa kiburi ni huyu mzee. Sasa oneni hali yake, povu linamtoka mdomoni na anaenda kufa sasa. Ngoja daktari afanye vipimo vya mwisho tuone kama mtakuwa na jeuri ya kuishi kwenye hii nyumba. Shenzi nyie, hii nyumba sasa inaenda kuwa yangu mimi. Kwanza tokeni hapa. Mamake Isaac aliongea kwa ukali mno. Daktari alianza vipimo na alivyomaliza alikaa kama lisali zima, kisha akatoa majibu. Mama, huyu mzee tayari mapafu na figo zimeharibika, hivyo kupona haitowezekana tena, na anaonyesha amebakisha lisali moja tu apoteze maisha. Asante moya daktari, pia unaweza kwenda, huyu mimi nitamshughulikia. Basi daktari aliondoka na kuacha pale sebuleni. Mama Isaac aliwaita watoto wake Isaac pamoja na Amina, kisha alianza kuwaambia, wanangu, huyu mzee ndo anaelekea kufa, hamna haja ya kumpeleka hospitali. Kila mmoja atachukua ufunguo wa gari, kila mtu sasa atakuwa na gari yake. Sawa wanangu wazuri, eh? Mmenielewa? Isaac na Amina walifurahi, walimkumbatia mama yao, kisha walienda katika kabati ambayo huwa ina funguo za magari. Cha ajabu, walivyoenda hawakukuta funguo hata moja. Kila mmoja alianza kuzitafuta, lakini hawakufanikiwa kuzipata. Mama yao aliwaambia watoto wake, wanangu, kitu kingine, baba yenu tayari yupo mikononi mwangu, na nishaongea na wafanyakazi wake wote. Masuala ya kampuni mimi nitayashughulikia mimi. Watoto walizidi kufurahi na kuona mama yao ana akili, amewatengenezea maisha ya utajiri mapema angali bado wadogo. Latifa, Latifa, njoo hapa. Mamake Isaac alimwita Latifa. Latifa naye alienda kutii agizo la mama huyo. Funguo za magari yote ziko wapi? Naongea na wewe Latifa. Latifa akiwa na wasiwasi alimwangalia mama yake Isaac ambaye kasimama na watoto wake huku wakiwa na hasira. Kabla hajajibu, Isaac alirusha teke zito na kumpiga Latifa kwenye tumbo. Puh. Kisha kwa sura iliyojaa ubabe alimwambia, leta funguo za gari upesi, si tujimilikishe ndinga za kulinga nazo mjini hapa. Wewe vipi? Kabla hajakaa sawa, Amina alimshika Latifa nywele na kumvuta huku akimuuliza,
We funguo ziko wapi?
Latifa aliona asipotumia akili hatoweza kumwokoa baba ama mzee Lissu na ataweza kufa kizembe.
Funguo Dalila kazichukua na kaondoka nazo hizo. Fanyeni haraka haraka, mtafuteni kabla hajafika mbali. Naumia.
Waliposikia hivyo mama Isaac pamoja na watoto wake, Dalila kaondoka na funguo za gari. Kwa kweli walihisi kuchanganyikiwa. Kila mmoja alitoka mbio ili kumtafuta Dalila wapate funguo za magari waweze kujimilikisha vitu bwana. Mama yao huyo hakupenda kuzubaa, alitoka na yeye kuingia mtaani kumtafuta Dalila. Kiukweli yote yale yanaendelea, mzee Lissu ndio povu lilizidi kuongezeka. Hata mapigo ya moyo yalianza kwenda taratibu, huku akionekana kufumba macho. Latifa kila akimwangalia mzee Lissu ndipo alipozidi kulia.
Mzee Lissu.
Latifa alizidi kulia. Aliwaza mzee Lissu ndiye alimpa hifadhi ya kukaa hapo. Endapo akifa tu na yeye atafukuzwa hapo na hana mahali pa kwenda. Latifa aliwaza jambo upesi alipohakikisha mama na watoto wake wametoka nje kumtafuta Dalila ili wapate funguo za gari wajimilikishe mali za mzee Lissu. Yeye Latifa moyoni akajiwazia,
Tamaa ya mali, jasho alilohangaikia mtu mwingine si vyema kumfanyia unyama huu. Mzee watu kapewa dawa za kusababisha kuharibu mapafu yake.
Latifa alichukua mto wa kochi mmoja pale sebleni, alimwekea mzee Lissu kichwani. Alimtizama mzee Lissu ambaye alizidi kukoroma huku povu zito likimtoka mdomoni. Latifa kwa uchungu aliyafuta machozi yake, kisha akatoka nje kwenda kutafuta msaada wa kuweza kuokoa maisha ya mzee Lissu ambaye kwa muda huo alikuwa kakosa msaada. Latifa alifika getini, hakukuta mlinzi. Ndipo alipogundua kumbe hata mlinzi wapo kundi moja na mama Isaac. Latifa upesi alifungua geti. Wakati huo jua lilikuwa limeshazama. Aliangalia kulia na kushoto huku machozi yakamtoka. Hakufanikiwa kuona mtu karibu eneo lile la nyumba yao. Ilibidi Latifa akimbie kutafuta msaada. Wakati yuko na haraka haraka, kulikuwa kuna kona moja hivi. Alishangaa kukutana na Jeff akiwa amechafuka marangi. Bila shaka Jeff alikuwa katoka kwenye kibarua chake cha kupaka rangi. Latifa akiwa na hema kwa kukimbia, alipomwona Jeff alimshika mkono huku akimpigia magoti.
Jeff, samahani, nakuomba ukamsaidia mzee Lissu anakufa. Jeff, naomba msaada wako.
Latifa aliongea hivyo huku machozi yakimbubujika. Jeff alimwangalia Latifa na kuona kama kweli kachanganyikiwa. Yuko wapi huyo mzee? Na kwa nini usimpeleke hospitali?
Uwe twende, mambo mengine nitakueleza baadaye, ila kwa sasa tuokoe maisha ya babu.
Jeff kwa kuwa siku zote huwa anafanya kazi ya kujitolea, akamjibu Latifa, haina shida, twende nikakusaidie. Waliondoka Latifa na Jeff moja kwa moja hadi kwa mzee Lissu. Walimkuta yupo katika hali mbaya sana. Jeff alimtizama mzee Lissu kwa umakini. Aligundua kwamba huyu mzee kanyweshwa sumu. Kwa kuwa sumu ishatapakaa mwilini, hivyo muda wote anaweza kupoteza maisha. Jeff aliwaza jambo. Latifa, subiri hapa, ngoja nikalete bajaji alafu tutajua namna ya kufanya. Kweli bwana, Jeff alitoka nje ya nyumba ya mzee Lissu. Alifanikiwa kuona bajaji. Alimwomba mwenye bajaji asogeze karibu na geti, kisha amtoe mzee Lissu wamuondoe kwenye hiyo nyumba, ili hata mke wake akija asimkute kabisa mahali hapo. Upesi waliweza kumpakia kwenye bajaji. Kisha Jeff akamwambia Latifa, beba nguo zako na nguo chache za huyu mzee, maana na imani hatoweza kupona.
Wakati huo kagiza kalikuwa kameshaanza kuingia. Latifa alifanya jinsi Jeff alivyomwambia, kisha bajaji iliwashwa na kuondoka eneo lile la mzee Lissu. Latifa aliacha jumba bila kubeba kitu chochote na aliamini kabisa hatorudi tena kwenye hiyo nyumba. Wakiwa ndani ya bajaji, Latifa ilibidi amuulize Jeff.
Jeff, unampeleka baba hospitali ama unampeleka wapi?
Latifa, ondoa shaka, baba atapona na maisha yake yatakuwa salama kabisa. Bajaji ilipigwa gia moja kwa moja hadi maeneo ya Bunju. Ndani kuna nyumba moja ambayo Jeff alikuwa akiishi huko. Walimfikisha kisha wakamwingiza ndani. Mzee Lissu alikuwa bado hajielewi na povu lilizidi kumtoka mdomoni. Dereva bajaji alivyowafikisha Latifa, alitoa pochi yake kisha akampa pesa. Kiukweli Latifa pesa alikuwa anazo, maana mzee Lissu alikuwa anampa pesa za kununua kitu anachotaka, ila Latifa alikuwa anaziweka zile pesa. Walimwingiza mzee Lissu hadi kwenye ile nyumba. Kiukweli ilikuwa ni nyumba mbovu sana, tena iliyochakaa mno. Mabati yalikuwa na kutu na ndani ya hiyo nyumba hapakuwa na vitu zaidi ya sakafu iliyokuwa imebomoka bomoka. Jeff hakuwa hata na mkeka, alikuwa akitumia kigodoro kidogo, hivyo alikitandika chini kisha akamlaza mzee Lissu na kumwegemeza vilivyo kwenye mto wa kulalia. Jeff alimwangalia Latifa. Latifa, huyu baba bado ni mzima, ila sumu aliyokuwa akiwekewa ndio inazidi kuharibu mapafu pamoja na utumbo, hata figo. Hivyo naomba kuwa makini. Usilie bana Latifa, baba atapona. Ila ngoja kwanza niende Bagamoyo sasa hivi. Sehemu moja hivi kuna mti unaitwa mdagasi. Huo mti naenda kuuchimba mizizi yake. Nikija nitafanya ujuzi ambao babu yangu alinifundishaga. Na imani babako atapona, usijali.
Jeff, kakaangu, ndugu yangu, naomba umsaidie. Na huko uendako kuitafuta hiyo dawa na kuombea urudi salama, Jeff.
Hamna shida Latifa, usijali, nitarudi muda si mrefu. Jeff alitoka, alienda moja kwa moja hadi kwa rafiki yake Adriano. Alimwomba baiskeli ili aende Bagamoyo kiwango. Adriano bwana wala hakukataa. Alimpa kwa kuwa walielewana sana na Jeff. Akamwambia tu airejeshe baiskeli ikiwa salama. Jeff alianza kuendesha baiskeli kwa mwendo wa kasi sana. Alitumia nusu saa, tayari alikuwa yuko kiwango. Alienda mahali inapopatikana hiyo miti aina ya midigasi. Kwa kuwa palikuwa na usiku, Jeff alianza kugusa miti, akachukua jani, anatafuna. Akiona sio chungu anaachana nalo. Kweli alitafuta muda mrefu hadi alivyoupata mdagasi. Hakuchelewa, alichimba mzizi upesi na alivyomaliza alianza safari ya kurudi Dar es Salaam. Jeff aliweza kufika majira ya saa 3 usiku na alivyofika nyumbani alipokelewa na sauti ya kilio. Latifa alikuwa analia kwa kwikwi.
Jeff, babu tayari amekufa.
Jeff alisogeza mshumaa karibu na uso wa mzee Lissu. Alipopeleka mkono alimgusa kwenye paji la uso kwa muda wa sekunde kadhaa. Jeff akiwa kimya kabisa alimwangalia Latifa ambaye alikuwa analia kwa uchungu akijua yule mzee ameshakufa. Jeff aliinuka taratibu huku machozi yakimtoka. Alimshika mikono Latifa na kumkumbatia. Latifa, baba hajafa, bado yuko hai, ila sumu ambayo ipo mwilini mwake ndio inafanya kuufunika moyo wake na mvuke na kusababisha asiweze kuhema. Pale pale Latifa alihisi huenda Jeff anamdanganya. Alijikuta anaishiwa nguvu Latifa na kudondoka chini, kisha akapoteza fahamu. Jeff sasa akawa na mizigo miwili, wa mzee Lissu pamoja na Latifa. Jeff ilibidi amwinue Latifa kisha akamlaza. Akamlaza vizuri pale chini, kisha akatoka nje. Alikoka moto upesi na kubandika kisufuria, aliweka maji kidogo, kisha akatia ile mizizi ya mdagasi. Ilianza kuchemka taratibu. Jeff hakutulia. Alimimina maji kwenye bakuli kisha akachukua kitambaa kidogo. Alimsogelea Latifa. Alianza kumkanda maeneo ya paji la uso kutokana na ubaridi wa hayo maji. Latifa alianza kuhema taratibu, lakini alikuwa bado hajarejewa na fahamu. Jeff kweli siku hiyo alihisi kuchanganyikiwa, ila alijipa amani, atawasaidia tu na watapona kabisa wote wawili. Jeff aliendea begi lake dogo la nguo, alitoa kila kitu, kisha alikutana na chupa moja ambayo ilikuwa na unga mweusi ti kweli kweli, yaani mweusi kweli kweli. Aliuangalia ule unga, kisha Jeff alitabasamu. Hapa lazima mzee apone. Jeff alimwendea mzee Lissu, alimbinya taya mbili. Mzee alifungua mdomo kidogo sana, alichovya ule unga na kidole akamwekea mzee Lissu kwenye ulimi. Kutokana na ulimi kuwa na mate ama majimaji, ule unga ulianza kufanya kazi. Ilichukua dakika 15, mzee alianza kuhema taratibu, huku jikoni ile dawa mizizi ya mdagasi ikiendelea kuchemka taratibu. Tukirudi upande wa akina mama Isaac pamoja na wanaye Amina na Isaac, walijitahidi kumtafuta Dalila ambaye alisadikika kuchukua funguo zote za magari. Walimkosa bwana. Ilibidi warudi nyumbani. Cha ajabu hawakumkuta mzee Lissu wala Latifa. Wakati huo mama Isaac alikuwa kapiga simu watu kibao kwamba mume wake amefariki dunia. Alijua kamwe hawezi kupona. Wakati anamtafuta Dalila, alikuwa akipigia watu simu waende nyumbani kwake, kuna msiba wa mme wake amefariki. Lakini alivyorudi alikuta watu wamekusanyika, wengine wakilia, wengine wakisubiri kuhakiki maiti ya mzee Lissu iko sehemu gani. Mamake Isaac na yeye alipata mshtuko alivyofika sebuleni, hakumkuta mzee Lissu wala Latifa. Aliita lakini hapakuwa na mtu, huku watu wakimuuliza maiti ama huyo mme wako aliyefariki yuko wapi? Maswali ya watu yalizidi kumwandama na kumfanya kukosa jibu la kuwajibu. Ilibidi awaite watoto wake kwanza na kuwauliza, Mudi, sasa huyu baba kaenda wapi? Maana kwa hali aliyokuwa nayo lazima tuangekufa, hata daktari amethibitisha hilo. Asa mama, mimi hata sijui nisemaje. Hatutoka wote tuende kumtafuta Dalila aliyechukua funguo za magari. Sasa mama unatuuliza sisi tunajua nini? Au atakuwa Latifa kampeleka hospitali? Wote kwa pamoja waliwaza, lakini walikosa jibu. Mama Isaac alichokifanya alitoka nje huku akilia kwa unafiki. Mme wangu jamani amekufa. Ila nahisi watu wamemwiba mme wangu. Akiwa hivyo hivyo amefariki ili wapate pesa ndio wamtoe. Alisema maneno hayo mama Isaac. Watu waliendelea kumiminika kuja kwa mzee Lissu nyumbani kwake wakijua amefariki dunia, lakini taarifa zilizotolewa ni kuwa mwili wa marehemu umeibiwa. Hivyo taarifa zilisambaa kote bwana, hadi kwenye vyombo vya habari kuwa mwili wa tajiri mzee Lissu anayemiliki kampuni amefariki, ila mwili wa marehemu umeibiwa. Watu walianza msako kwenye mahospitali yote, lakini hawakufanikiwa kuupata. Kila muda mama Isaac alikuwa anaulizwa ilikuwaje hadi mme wake alifariki dunia. Kiukweli mama Isaac alikuwa na roho ya kinyama. Alikuwa tayari ameshatengeneza hati kuwa amefia hospitalini na walikuwa tayari wamemleta nyumbani, jambo ambalo lilizidi kuwachanganya zaidi ndugu wa karibu wa marehemu. Watu walitawanyika mida ya saa 5 usiku baada ya kumkosa mtu aliyesadikika amefariki. Mama Isaac pamoja na wanaye walizidi kulia kinafiki walipohakikisha watu wote wameondoka. Ilibidi wakae sebuleni, kisha Mama Isaac alianza kuwagaia mali za Mzee Lisu watoto wake. We mwanangu Isaac, utachukua lile gari Range Rover, alafu Amina ile Prado kubwa itakuwa ya kwako. Alafu vile vile mimi nitasimamia kampuni ya mume wangu na pesa zake zote kwenye akaunti ya Mzee Lisu nitazifuatilia kuhakikisha zinakuwa mikononi mwetu watoto wangu, sawa? Alafu Amina, nitakupeleka India ama Marekani kwenda kusomea masuala ya urembo, ushonaji, kudesign na kila kitu, pambaji, kumbi za sherehe, yani mambo ya urembo urembo. Amina alifurahi na kumkumbatia mama yake. Furaha ilizidi kuongezeka na kuhisi washapata nafasi na wameachiwa nyumba, sasa wanamiliki kila kitu. Tukirudi maeneo ya Bunju, mahali aliko Mzee Lisu, hali yake ilikuwa imebadilika kidogo. Ndipo Latifa alizinduka baada ya kupoteza fahamu kwa muda mrefu. Latifa alimkuta Jeff akimalizia kupooza dawa ya mzizi aliyokuwa amechemsha ili anywe Mzee Lisu. Baba, baba, unaema eh? Latifa alijiongelesha na kushangaa kumwona Mzee Lisu akihema, lakini fahamu zake zilikuwa bado ziko kwa mbali sana. Alikuwa akifumbua macho kidogo, kisha anayefumba. Jeff hakuwa na haraka moyoni mwake, alijiaminisha kabisa babu huyo atapona na atarudi katika hali yake. Jeff alivyohakikisha dawa imepoa. Latifa, ebu nishikie hichi kikombe alafu mimi nimkandamize mzee taa yake akiachama mdomo kidogo tu nimnyoshe hii dawa, sawa? Shika hii. Sawa. Jeff alifanya jinsi alivyosema. Latifa naye akiwa ana hofu kweli kweli, alimimina ile dawa kwenye kinywa cha Mzee Lisu. Kisha Jeff aliufunga mdomo wa Mzee Lisu upesi pamoja na pua. Mzee Lisu alikosa pumzi na kujikuta ile dawa ambayo ilimiminiwa mdomoni aliimeza upesi, kisha Jeff akamwachia. Walifanya huo mchezo hadi dawa ilipoisha kwenye kikombe. Hadi kufika majira ya saa 8, Mzee Lisu alikuwa bado hajapata auheni na alikuwa kihema tu. Jeff hakuishia hapo, alitoka nje usiku huo, alienda kutafuta majani ya maboga kwenye mashamba, kisha akarudi nayo. Alimkuta Latifa akiwa na hofu baada ya kumwacha peke yake. Latifa, naomba nisaidie kukoka moto, alafu nimtengenezee babu dawa ya mwisho. Hii ya majani ya maboga ndio nzuri, na imani atapona sasa hivi. Latifa hakubisha, alifanya kama alivyoagizwa. Wakati huo Jeff aliendea kibegi chake, alitoa chupa ya bapa imeandikwa konyagi. Ilikuwa haina kilevi cha aina yoyote, bali ilikuwa na mafuta ya samli. Yale mafuta yalikuwa yameganda. Jeff alichukua kijiti, kisha akaingiza kwenye chupa, alichota mafuta kidogo, kisha akaweka mkononi. Jeff alichukua majani matatu ya maboga, kisha aliyapaka yale mafuta ya samli. Alivyohakikisha mafuta yamekolea vizuri, aliyesogeza yale majani ya maboga aliyoyapaka mafuta ya samli, kisha akapasha moto kwa muda kama wa dakika 7. Hatimaye yale majani ya maboga yalipata joto la moto, kisha yale mafuta aliyoyapaka kwenye majani yalichemka vilivyo. Jeff alivyohakikisha kuwa yamechemka, alimsogelea Mzee Lisu, kisha akamvua shati alilokuwa amevaa. Yale majani ya maboga yakiwa ya moto kweli kweli, aliyaweka sehemu ya mbavuni ambapo ndipo mapafu yalipokuwa. Alichoma na yale mafuta. Alifanya hivyo, hazikupita dakika mzee Lissu alipiga chafya, kisha akaifumbua macho. Mzee Lissu alionekana viungo vya mwili wake kulegea mno. Kiukweli Latifa alishangaa kumwona mzee Lissu kafumbua macho, tena kapiga na chafya. Alijikuta anawaza mbali sana.
Dokta alivyompima mzee Lissu alisema hawezi kupona na atakufa na kabakisha masaa machache aweze poteza maisha. Sasa mbona Jeff kamtibu alafu amfumbua macho? Au Jeff mchawi?
Latifa aliwaza sana. Wakati huo Jeff anaota moto tu taratibu, wala hana wasiwasi. Mara Jeff ikabidi amwite Latifa. Latifa, una usingizi? Naomba ulale tu hapo chini, maana sasa hivi ishatimia saa 8 usiku, hivyo pumzika. Nitamwangalia huyu mzee hadi apone vizuri.
Jeff, hizi dawa ama ya matibabu umejifunzia wapi? Naomba unieleze Jeff.
Latifa, kwa sasa siwezi kukueleza nilikojifunza hadi baba atakapopona vizuri nitakueleza kwa undani. Hata nilivyofundishwa namna ya kutibu kwa kutumia njia hii ya mitishamba. Pia kuna sheria zake. Kwa imani zetu, ukizivunja sheria hizo, mgonjwa anaweza kupoteza maisha. Hivyo siwezi kukueleza chochote. Latifa, usikii kama vishindo? Kabla Jeff hajamaliza, walisikia kishindo, mlango ukipigwa na kitu kizito kama si chuma, basi itakuwa jiwe kubwa. Mlango ulipigwa bwana, ukaachia, kisha ukaruka kwenye kudondokea mahali alikokuwa amelala mzee Lissu, huku sauti za watu wakiongea nje zilisikika. Oya we Jeff, mie yusho wewe. Sasa umezima baiskeli yangu, mbona hujarudisha? Alafu niko nadaiwa pesa na Adamu. Sasa sina pesa. Nataka niuze baiskeli sasa hivi usiku wa manane. Ilikuwa ni sauti ya rafiki yake Baraka ambaye ndiye alikuwa amemwazima baiskeli. Sasa akawa anadaiwa pesa. Ndipo walipokwenda kwa akina Jeff usiku ili wakaichukue waiuze. Wakati huo ule mlango uliobomoka Jeff alikuwa ameuwai, aliudaka, hivyo haukuweza kumdondokea mzee Lissu. Jeff alimwangalia rafiki yake ambaye walijuana japo si muda mrefu, ila walikuwa wamezoeana. Alifikiria sasa Baraka akiuza baiskeli ndio hatopata msaada mwingine. Pia bado anahitajika kesho akatafute dawa tena kiwango kwa ajili ya yule mzee. Jeff aliendea ile baskeli kisha aliichukua na kuitoa nje ili ampatie Baraka ili ajue cha kufanya kama atawauzia hao wadaiwa wake. Alimkabidhi na kumwambia, "Samani, nilichelewesha, ndio maana sikuweza kuirudisha mapema." Wa Baraka, mimi naenda Chanika sasa hivi. Nataka pesa yangu bwana. Mamangu anaumwa. Ukiendelea kuongea nitakutia visu vya tumbo sasa hivi. Ilikuwa ni sauti ya kibabe ya jamaa mmoja mwenye kuonekana ana mwili mkubwa, alizidi kumwandama Baraka. Kitendo kile Latifa alikiona na alitamani kutoa msaada kwa Baraka ambaye alimsaidia kumwazima Jeff baiskeli, ila alishindwa kutokana na yeye kuwa mgeni maeneo yale. Baraka aliondoka pamoja na wale vijana. Kabla hajafika mbali, Latifa alimsogelea Jeff na kumuuliza kwa sauti ya upole sana,
Jeff, hebu muulize rafiki yako anadaiwa kiasi gani cha pesa. Huenda tutamsaidia.
Baraka! Baraka, kwani unadaiwa shilingi ngapi? Wale jamaa wanadai 25,000 tu.
Latifa hakupenda rafiki yake Jeff akose furaha na baiskeli yake ichukuliwe kirahisi rahisi. Kwa kuwa alivyokuwa akiishi na mzee Lisu alikuwa akipewa pesa za matumizi yake binafsi, alikuwa hazitumii, hivyo alizitunza na ndio alizozibeba na kujua zitamsaidia. Latifa alienda moja kwa moja kwenye begi lake, alifungua zip na kutoa pochi, akatoa hiyo 25,000, kisha akampatia Jeff na kumwambia ampe rafiki yake ili asiuze baskeli. Jeff naye hakukawia, alikimbia. Wakati huo akina Baraka walikuwa wamefika maeneo ya kwao. Jeff aliita, "Baraka, Baraka, hii hapa 25,000. Jana nilienda kupaka rangi maeneo ya Sinza, hivyo nilipewa hii pesa. Kwa kuwa unadaiwa na hawa jamaa wamesema wanaenda Chanika kumwona mgonjwa, haina haja kutembea na hii baiskeli usiku huu. Wape tu hii pesa, hivyo ukipata tutaongea tu, hamna shida." Baraka alitabasamu na kumshukuru sana Jeff. Aliwapa wale wanaomdai kisha waliondoka. We Baraka, siku zingine usirudie, tutakuua kisa deni tu, hata 1,000. Puuzi wewe. Wale vijana waliongea maneno hayo, wakapokea pesa na kuondoka. Jeff naye alimwaga rafiki yake Baraka, akarudi nyumbani na kuendelea kumpa matibabu mzee Lisu. Latifa wala Jeff wote hawakulala hadi panakucha. Asubuhi na mapema, Jeff aliendelea na matibabu yake kama kawaida. Alitoa tena ule unga mlaini mweusi, kisha alimshika mzee Lisu ili amwekee kwenye ulimi, lakini Latifa ilibidi aulize, "Jeff, sasa unga mweusi umetengenezwa na nini?" Latifa, unga umetengenezwa na vifuu vya nazi. Pia vifuu vya nazi ni dawa moja nzuri sana yenye kutibu magonjwa ama homa yoyote ya mwili, na inatoa sumu kila kitu. Ila kwa sasa subiri, mzee akipona tu nitakueleza kila kitu. Hapo ndipo Latifa alianza kupata tumaini baada ya kuona mzee Lisu anazidi kuhema, huku Jeff naye akiendelea kumpa matibabu. Tukirudi maeneo ya Sinza, tunamwona bibie Amina aliamka asubuhi na kutoka nje. Alizunguka kwenye upande wa magari, ila hakuweza kuchukua gari maana gari zote zilifungwa, alafu funguo zilichukuliwa na Dalila. Pia Dalila hajulikani alipo. Wakati huo Isaac naye aliamka kama kawaida yake, kavaa headphone zake, kashikilia simu yake kubwa na kuendelea kuchati huku akisikiliza muziki. Wakati wakizunguka zunguka ile nyumba kuikagua, maana tayari ishakuwa ni yao. Mama Isaac aliaga asubuhi kuwa anatoka anaenda mahali kutembea ili kutafuta ukweli mahali mme wake alipopelekwa. Alienda moja kwa moja hadi Muhimbili na kumkuta dokta mmoja ambaye wanajuana. Alimtoa mahali kisha wakakaa na kuanza kuzungumza. Mama Isaac, umesema una tatizo ni kubwa, hebu niambie, huenda nitakusaidia. Unajua, jana mme wangu alikuwa na hali mbaya na tulimleta dokta mmoja alifanya vipimo na kusema hatopona kamwe kutokana na mapafu yake kuharibika, hivyo atafariki. Na imani amefariki sasa, lakini hatujui maiti yake iliko. Hivyo kwa kuwa watu niliwaambia kwamba mume wangu amefariki na walivyokuja hawakumuona mume wangu, hivyo nataka ili swala liishe. Tunafanyaje sasa Mama Isaac? Mimi na wazo. Najua kwenye hii hospitali kuna watu wanafariki na hawana ndugu yeyote yule. Hivyo naomba uibe maiti ya mtu aliyekufa, kisha ukaiozeshe kwenye maji. Alafu ikishaoza kwenye maji, najua sura itakuwa imeharibika na watu hawataweza kugundua kama ndio yeye mme wangu. Na tutawaambia kwa mme wangu tumempata baharini akiwa amekufa, na tutafanya maandalizi ya mazishi, tutamzika na watu watajua kuwa mme wangu amekufa na nitarithi mali zake. Mama Isaki, hii kazi ni hatari, kuchukua maiti ya mtu mwingine kisha kuiweka kwenye maji iharibike ili aje tudanganye ulimwengu kwamba mume wako amekufa. Je, na kama ikitokea mume wako hajafa itakuwaje? Huoni itaniletea shida? Dokta, lazima ameshakufa mume wangu, maana kuna sumu ambayo nilimwekeaga na ilienda kuharibu mapafu na figo, hivyo uhakika ashakufa. Sawa, nitaweza kufanya hiyo kazi, ila unipe pesa maana kubeba maiti na kwenda kuificha mahali si kazi rahisi, Mama Isaki. Kuhusu pesa dokta, hilo jambo dogo. Nitakupa pesa maana mume wangu ashakufa na alikuwa na pesa za kutosha. Mama Isaac alimweleza kwamba yule dokta ampe namba ya akaunti yake ya benki ili akamwekea pesa zake milioni 5, na akishafanikisha swala hilo atamwongezea milioni 5 zingine. Dokta alifurahi. Mama Isaac, basi usijali bwana, hilo jambo limekwisha kabisa. Mama Isaac aliondoka na kwenda zake nyumbani. Yule dokta naye alienda moja kwa moja hadi sehemu wanakohifadhia miili ya watu waliokuwa wamepoteza maisha. Aliongea na mhudumu wa ile zamu. Mr. Zu, vipi hapa kuna maiti yote isiyokuwa na mwenyewe? Nataka nitengeneze deal la pesa na wewe nitakupa milioni 1. Mwili upo, mwili unakosekana vipi? Mwili upo. Tena mzee mmoja aliletwa toka wiki iliyopita. Inaonekana hamna ndugu wala marafiki wanayemjua. Huyu mzee yule pale. Ya, Mr. Zu, hapo safi. Hili deal naomba iwe siri. Naenda kuleta gari. Naenda kutafuta watu watajifanya hii maiti ni ya kwao. Kisha utawakabidhi na nitaichukua mimi. Dokta alitoka siku hiyo mapema sana hospitali na kwenda kutafuta watu 8 ambao wote aliwapa pesa na wote walijifanya kama kweli ile maiti ni ya kwao. Waliruhusiwa kuichukua, kisha waliipakia kwenye gari na safari ilianza moja kwa moja kuelekea kwa dokta. Walifika kwa dokta, geti kubwa likafunguliwa, ile maiti ikaingizwa mle. Dokta ukweli alikuwa amejipanga. Alijenga kisehemu kama tenki dogo nyuma ya nyumba, alijaza maji kwenye hiyo tenki. Ndugu msikilizaji, inabidi uwe na roho ngumu ili kunisikiliza. Unaambiwa ile maiti iliwekwa kwenye maji, kisha akafunika na turubai kwa juu. Dokta aliweka ulinzi wa kutosha nyumbani kwake. Tukirudi upande wa pili, Mama Isaac tayari alishatafuta mfanyakazi wa ndani baada ya Dalila kuondoka pamoja na Latifa. Alimwambia binti yake tayari anamfanyia mipango ili akasome mambo ya urembo Ulaya. Amina alifurahi mno. Mama Isaac alichukua simu kisha akampigia dokta. Baada ya muda kidogo simu ilipokelewa. Vipi dokta, ulifanikisha?
Mama Isaac, andaa pesa. Baada ya siku hizo 3 maiti tayari itakuwa imeshaharibika sura na utaichukua kwenda kuitupa baharini. Alafu wewe utatuma watu kwenda baharini, wakiona tutajua namna ya kufanya. Najua
tutapita polisi, vipimo vitafanyika, hatimaye tutakuwa tumeshamaliza game lako. Okay, mimi nasubiri hizo siku 3 dokta zitimie ili tukamilishe hiyo kazi. Naam, tukirudi upande wa akina Jeff, bado hali ya mzee ilikuwa bado. Alikuwa na hema tu, macho akiwa anayefumbwa kidogo. Jeff aliendelea kumpatia matibabu mzee taratibu sana. Jeff, Maji yameisha hapa. Sasa unachotaga wapi maji? Hata sio mbali na pale. Ukinyoka na hii njia utaona kuna sehemu watu wamelimalima mboga mboga, pia kuna miwa. Hapo hapo utaona kuna kidimbwi hivi cha maji, ndio tunachotaga maji hapo ya kuoga. Latifa alichukua ndoo na kuchukua kanga nzito, alijifunga kiunoni kisha akatoka ili akateke maji mahali alikoelekezwa. Latifa alianza kutembea mdogo mdogo, hatimaye alifika na alifanikiwa kuchota maji, alirudi nayo nyumbani. Jeff alimsaidia kutoa kindoo. Wakati huo ilikuwa imeshatimia majira ya saa 8 mchana. Jeff, asubuhi ulinunua chakula wapi? Maana mie nasikia njaa, alafu inatakiwa baba akianza kufumbua macho, akianza kufumbua mdomo tumtengenezee uji ili anywe apate nguvu asije akafa na njaa. Okay. Latifa, twende nikusindikize, maana hii mitaa ya huko hutoiweza, hasa ukiwa unatembea mwenyewe. Naam, Latifa na Jeff walitoka wote, kisha walimwacha Mzee Lisu akiwa bado hali yake si njema. Walitembea umbali sio mrefu sana na palikuwa pana maduka pamechangamka, shughuli zinaendelea. Latifa kucheki kwenye mkono wake, alikuwa hajabeba pesa. Alimwangalia Jeff. Jeff, hata sijui tumefuata nini, yani nimesahau hela. Ngoja nirudi nyumbani nikaichukue upesi. Nakuja sasa hivi. Ile Latifa anageuka tu ili akachukue hela nyumbani. Alishangaa kuna mtu anamshika mkono. Latifa kwa mshtuko mkubwa aliuliza kwa uoga, nani amenishika mkono? Latifa aliangalia ni nani huyo akamshika mkono. Pale pale Latifa alijikuta anatoa macho na kuonekana kama kachanganyikiwa. Je, ni nani kamshika mkono Latifa? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Iliyekusimulia msimulizi naitwa Anko J underscore pale Instagram.